Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaendelea na Mheshimiwa Charles Kimei, Mheshimiwa Oran Njeza na Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii na pia nimpongeze spika wetu pamoja na naibu spika na wenye viti wote ambao wamechaguliwa kwa namna ambavyo mnaendesha shughuli za bunge hili kwa uwazi na kwa namna ambayo tunapata tija. Pia nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani za pekee na pongezi ambazo zinatoka kutoa kwa wananchi wangu wa Vunjo kwa Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake na waziri mkuu pia, kwa namna ambavyo wanaendesha nchi yetu, tukabaki tukiwa na nchi iliyotulia kisiasa, kiuchumi na kuona kwamba kasi ya ukuaji wa pato letu la taifa bado inaridhisha kulinganisha na sehemu nyingine ambapo tunaanza kuona recession ikitokea, mporomoko ukitokea, lakini hapa kwetu tunaona kwamba pato linakuwa kwa asilimia takriban 5, lakini pia mfumuko wa bei umekuwa chini kuliko kwa majirani zetu, na riba zimeanza kushuka, sio sana lakini zimeanza kushuka, jambo ambalo linatuonyesha kwamba pengine hapa tunakwenda ni pazuri zaidi, kama hali ya dunia na yenyewe itarudi kwenye hali ambayo ni tulivu, kutoka hii ya sasa ambayo mambo yanakuwa magumu, na naamini kwamba hali kwa mwaka wanavyotabiri wenzetu ni kwamba ndani ya mwaka huu wataona mafanikio sana, sababu vita vinaendelea na kuna mkanganyiko kwenye soko la kimataifa. Sasa niseme hivi, kusema kweli, Wanavunjo wanamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa ujumla kwa miradi mingi. Kama wengine wanavyosema, tumepata miradi mingi. Tumepata mradi wa maji kule njia panda ambao umeshakamilika, shilingi bilioni 2.3 zimekwenda huko. Bado kuna miradi ya maji kwenye kata ya Mwika Kaskazini, Mwika Kusini, Mamba Kaskazini, Mamba Kusini, Marangu Mashariki, Marangu na Magharibi, Kilema Kati na Kilema Kusini, na yote inaendelea. Ni miradi ambayo ina takriban shilingi bilioni 3 haijakamilika, lakini Mheshimiwa Waziri nimekuwa naye na ameniahidi kwamba fedha zitakwenda kukamilisha miradi hii kabla ya mwisho wa bajeti inayoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumepata vituo viwili vya afya. Vituo kimoja tumepata kule Kirua Vunjo ambacho kilikuwepo lakini kikainuliwa hadhi ya kuwa kituo cha afya na kimepata vifaa vyote ambavyo vinastahili. Lakini tumepata pia kituo cha afya Marangu Mashariki ambako vyote viwili hivi tunazungumza zaidi ya bilioni 1 ambazo zimetumika na serikali. Lakini tumepata madarasa, kila mtu anayefahamu madarasa ya Uviko, lakini kuna madarasa mengine tunapata darasa shule nzima ambayo ni ya wasichana pale njia panda na penyewe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba serikali imewekeza vizuri na Mungu awajalie wote ambao wamewezesha miradi hii kuendelea. Na tuseme pia kwamba TARURA wamepata pesa pia, tunapata barabara zimechimbwa vizuri, lakini nachosema ni kwamba barabara nyingi sasa hivi zimeharibika tena kwa sababu barabara zinazopitishwa greda, mvua zikinyesha sasa, kwa sababu kule kwetu ni mwinuko, basi zitakuwa zimepoteza hadhi. Lazima sasa tuombee TARURA wapate fedha ya ziada kwenda kukarabati hizi barabara ambazo zimeharibika sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza nikatumia muda mwingi sana nikazungumzia mambo ya jimbo, lakini nasema kwamba wote tunashukuru, tunajua kwamba fedha imetafutwa na Mheshimiwa Rais. Mimi sitazungumza hiyo ya CAG kwa sababu nitatoa machozi hapo nikianza kuizungumzia CAG. Acha nimalize haya kwanza, alafu tu baadaye tutaanza kuzungumza wakati kama wenzetu wanasema pengine itakuja kuna wakati mwafaka. Lakini tumie fursa hii tuzungumze mambo mengine kidogo ya kitaifa ambayo sio lazima yawe ya kijimbo. Kwanza mwenyekiti, najua kwamba sensa imetoka, takwimu zimeanza kutoka na takwimu muhimu zimeshaanza kutoka, lakini nashangaa kwamba hatujaona hii mipango inayokuja ikigusia na kuonyesha kwamba kuna namna gani tunaweza kujipanga upya ili tutoe miradi na tutoe huduma zetu hasa za kijamii kwa kuzingatia wingi wa watu, idadi ya watu kwenye majimbo. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye serikali Kuna halmashauri yenye majimbo zaidi ya moja, wilaya yenye majimbo zaidi ya matatu. Sasa inatokea kwamba wakati serikali inapoanza kugawa keki hii, wanasema tunapeleka kwenye halmashauri. Halmashauri inakuwa na majimbo mawili, tunaanza kugombana. Majimbo yote ni makubwa. Kwa mfano, jimbo la Vunjo lina idadi ya watu zaidi ya 255,000. Jimbo la Mheshimiwa Ndagiremi Moshi vijijini lina watu 284,000. Unatoa nini? Ambulance moja. Tunaanza kugombana na mwenzangu kwamba itaenda wapi sasa, itaenda wapi? Mimi naamini kwamba mzingatie kwamba kuna halmashauri ambazo zina majimbo zaidi ya mawili. Na mwangalie ukubwa wa haya majimbo. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna halmashauri ambazo idadi ya watu ni nusu ya hao tulionao sisi. Lakini wao wanakuwa treated kama halmashauri, wanapata kama sisi tunavyopata, alafu tutabakia kupigana huko bila sababu. Alafu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie swala zima la kutengeneza bajeti hii ya mwaka huu. Bajeti tunayotengeneza sasa hivi haikuzingatia uhalisia ya hali ya uchumi wa dunia. Haikuzingatia mwaka huu. Kwa sababu tunaona kwamba fedha zilizopokelewa na wizara nyingi kwenye upande wa maendeleo, miradi ya maendeleo zimekuwa zinaenda zinasuasua sana. Sehemu nyingi sana zimepata chini ya 50% ya budget ya maendeleo. Na sababu nini? Tulitegemea kwamba tutapata fedha nyingi kutoka nje, lakini nawaambia sasa kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye chumi za wenzetu ambazo zinapata matatizo ya recession, inakuwa vigumu sana wale wahisani kuja kwa kasi ile waliokuwa wanatumia mwaka uliopita. Kwa hiyo lazima tujaribu kwa kuona tutafanyaje na ili mwaka huu tuweze kuzingatia. Kusema kweli, riba zimepanda juu kwenye soko la kimataifa, na kwa zinapanda juu, kwa sababu zinapanda juu inakuwa vigumu sana kupata mikopo, na kule wale wawekezaji kwetu wanapeleka hela Marekani kwa sababu riba Marekani zimepanda zimefikia 5%. Kwa hiyo wanapeleka fedha badala ya kutukopesha sisi watapeleka, na wakitukopesha riba itakuwa juu sana, kwa hiyo itakuwa sio himilivu. Deni letu tutaanza kuwa sio himilivu. Kwa hiyo nataka niseme hilo ni jambo ambalo tuliangalie sana tunapoenda mbele, na naamini tutaona kwamba kweli hali itakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo, lakini naendelea kutoa shukrani kwa nafasi niliyopewa. Naamini kwamba serikali itazingatia ushauri tunaotoa kwa sababu naamini una uhalisia na itatuwezesha kuwa na mpango ambao unatekelezeka bila kulaumiana. Asante sana Mheshimiwa.
Dr. Charles Kimei.